Ni Yesu anaanza kukuongoza. Bwana Yesu atukuzwe. Ni Yesu anaanza kukupigania. Ni Yesu anaanza kukutetea. Wakati mwingine nikiona maadui wamejifanya kwangu wanaongea vibaya, huwa ninaanza kuimba wimbo wa kumwabudu Mungu. Juu nasema hawa watu wangejua nilichokibeba, wangejua aliye ndani yangu, hawangebishana na mimi. Ukiwa na Yesu, ukikula mwili wa Yesu na damu ya Yesu, utaringa kila siku. Isome.
Wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho,
Wote walikunywa ile damu ya Yesu, kinywaji kile kile cha Roho. Damu ya Yesu ina roho, na hiyo roho ni nyota, na nyota ni ufanisi. Ha?
kwa maana waliunywea mwamba wa Roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Ha? Ha? Sikiza, walipokunywa ile damu ya Yesu, wakakunywa ile damu ya Yesu ilikuwa ni mwamba, na ule mwamba ilikuwa ni roho, na ule mwamba ukawafata, na ule mwamba ulikuwa ni nani? Kristo. Kama kumbe wakati wa Musa hata Kristo ndiye alikuwa anaongoza Musa jangwani, kwa sababu Musa amekunywa damu yake na mwili wake. Hasa ni Yesu alikuwa anakaa ndani ya Musa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Mwanangu, unapokunywa damu ya Yesu na mwili wa Yesu, watu ambao wako na kazi, wako kuwa walimu, unapoikunywa leo sasa sio unasoma, ni Yesu anakufunulia, anakaa ndani yako, utapata ufunuo mpaka ikushangaze. Bwana Yesu atukuzwe. Unapotumia mwili wa Yesu na damu ya Yesu, kila kitu kitakufuata: utajiri, magari na pesa, kila kitu kitakufuata, kwa maana umebeba mfalme na mfalme ni Yesu.